Taarifa kwa umma kuhusu kongamano la masuala ya ardhi mwaka 2024 na maadhimisho ya miaka 30 ya taasisi ya HakiArdhi. Utangulizi. Taasisi ya Utafiti na Utetezi wa Haki za Ardhi, HakiArdhi, na jukwaa la taasisi zinazojihusisha na masuala ya haki za ardhi, mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na usawa wa kijinsia wenye jumla ya taasisi 14. Kwa ujumla, HakiArdhi na TALA ni mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yenye lengo la kufanya utafiti na kutetea haki za ardhi za wazalishaji wadogo ambao ni wakulima, wafugaji, wachimba madini, waokota matunda na warina asali. HakiArdhi pamoja na TALA zinapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu kongamano kubwa la masuala ya ardhi mwaka 2024 na maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya HakiArdhi iliyoanzishwa mwaka 1994. Ndugu waandishi wa habari, wote tunafahamu kuwa ardhi ndiyo rasilimali muhimu katika kukuza uchumi wa wananchi na taifa, hususan kupitia uzalishaji wa chakula kwa matumizi ya taifa zima. Ni kutokana na umuhimu huu wa rasilimali ya ardhi ndiyo maana kuna changamoto na matatizo yanayoikabili sekta ya ardhi nchini, hususan migogoro ya ardhi, hasa ya wakulima na wafugaji, wawekezaji na jamii, mamlaka za hifadhi za wanyamapori na jamii, taasisi za serikali na jamii na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, kongamano la kitaifa la masuala ya ardhi mwaka 2024 ni kongamano linalokutanisha wadau 200 katika sekta ya ardhi ambao ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, asasi za kiraia, wananchi, wakulima, wafugaji na wavuvi kutoka katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Wengine ni wafadhili wanaofadhili miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya ardhi, utunzaji wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, kilimo ekolojia, usawa wa kijinsia na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Ni kupitia kongamano hili la ardhi la kitaifa ambapo taasisi ya HakiArdhi itaadhimisha miaka 30 tangu ilipoanzishwa mwaka 1994. HakiArdhi inaadhimisha miaka 30 ya utetezi wa haki za ardhi kwa maslahi ya wazalishaji wadogo ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimba madini, waokota matunda, wanasali na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, kongamano la kitaifa la masuala ya ardhi mwaka 2024 litafanyika tarehe 28 na 29 mwaka huu katika hoteli ya Stella Maris Bagamoyo. Katika kongamano hili tunatarajia kuwa na mada sita muhimu ambazo zitajadiliwa, mada kuu ikiwa ni tafakari mpya kuhusu mageuzi ya mfumo wa umiliki wa ardhi nchini Tanzania, uzoefu kutoka katika tume ya uchunguzi wa masuala ya ardhi nchini. Mada ya pili ni tafakari mpya kuhusu vyama vya ushirika vya wazalishaji wadogo nchini Tanzania katika muktadha wa kiliberali. Mada ya tatu inahusu kuharakisha utekelezaji wa maamuzi yanayowahusu wazalishaji wadogo ambao ni wafugaji, wakulima, wawindaji, waokota matunda, wanawake na vijana, ambao ikiwa ni uchambuzi wa sera na sheria pamoja na utendaji. Mada ya nne itahusu uchambuzi wa uporaji wa ardhi katika muktadha wa hifadhi ya wanyamapori, uwekezaji katika kilimo, biashara na biashara ya hewa ukaa. Mada ya tano itahusu umilikishwaji, ubinafsishwaji na usajili wa ardhi, usimamizi wa ardhi vijijini na mustakabali wa umiliki wa ardhi kwa wazalishaji wadogo. Mada ya sita na ya mwisho itakuwa ni tafakari ya ujumuishaji wa wazalishaji wadogo katika mnyororo wa thamani wa kisasa, msukumo, matarajio, dhana na uhalisia. Ndugu waandishi wa habari, mwaka huu tunaadhimisha miaka 29 tangu Sera ya Taifa ya Ardhi ilipotungwa na kuanza kutumika mwaka 1995. Vile vile tunatimiza miaka 25 ya uwepo wa sheria za ardhi za mwaka 1999 ambazo ni sheria ya ardhi namba 4 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5. Sheria hizi zilianza kutumika rasmi Mei 2001. Maana yake ni kuwa ni takriban miaka 23 tangu sheria za ardhi zimeanza kutekelezwa. HakiArdhi ni miongoni mwa mashirika ya mwanzo kabisa yasiyo ya kiserikali ambayo yalishiriki katika kutoa maoni na kuhamasisha wananchi, hususani wazalishaji wadogo, kutoa maoni yao na kushiriki katika mchakato wa kutungwa kwa sera ya taifa ya ardhi na sheria za ardhi. Nyakati hizo HakiArdhi iliandaa petition iliyokuwa na jina la Azimio la Uhai ambayo ni hii hapa, za wanyamapori na wanajamii, taasisi za serikali na wanajamii, na wawekezaji katika kilimo, madini, misitu dhidi ya wanajamii. Kwa mfano, tumeshuhudia mapigano ya wakulima na wafugaji katika maeneo mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na Kiteto, Kilosa, Kilindi, Handeni, Kilombero, Rukwa, Katavi, Arumeru na maeneo mengine mengi nchini. Vile vile kuna migogoro inayotokana na uuzwaji, ugawaji na umilikishaji ardhi mara mbili, maarufu kama double allocation. Pia tumeshuhudia ongezeko la bomoa bomoa za nyumba na makazi ya watu kila mara katika maeneo mbalimbali nchini, ambayo ni ishara ya usimamizi na utawala mbovu wa ardhi. Halikadhalika, sheria za ardhi zimeleta dhana ya ubidhaishaji wa ardhi ambao umeipa ardhi hata ambayo haijaendelezwa kuwa na bei ya bidhaa. Hali hii imepelekea ukuaji wa kasi wa miji unaomeza ardhi za vijiji kwa kasi kubwa na kuendeleza migogoro ya umiliki wa ardhi na ongezeko la umaskini kwa wazalishaji wadogo ambao hutegemea zaidi ardhi kwa kilimo na ufugaji. Hii ni kwa sababu zoezi la upimaji na umilikishaji wa vipande vya ardhi unahusisha biashara ya ardhi na ununuzi wa ardhi ambao unafanyika kiholela kwa sababu biashara ya ardhi haina udhibiti, hali inayopelekea wananchi waishio vijijini na pembezoni mwa miji kupoteza ardhi zao. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na umuhimu wa ardhi ya kijiji nchini Tanzania, hasa katika uzalishaji wa chakula kwa matumizi ya ndani ya nchi na hata kuuza nje ya nchi, ndio maana dhima kuu katika kuadhimisha miaka 30 ya HakiArdhi ni ardhi na maendeleo nchini Tanzania, ulinzi wa ardhi ya kijiji. Msisitizo unawekwa katika kuilinda ardhi ya kijiji kutokana na takwimu kuonyesha kuwa ardhi ya kijiji inapungua kutokana na kupanuka kwa hifadhi za wanyamapori na kupanuka kwa miji pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinapunguza ubora na rutuba ya ardhi ya kijiji katika uzalishaji. Ni kwa maana hiyo, katika kongamano hili la kitaifa la masuala ya ardhi tunatazamia kujadiliana na hata kuishauri serikali kuendeleza kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Rais ya uchunguzi wa masuala ya ardhi ya mwaka 91, ambayo ni pamoja na kupunguza mamlaka makubwa ya serikali katika usimamizi wa ardhi na kuvipa nguvu na mamlaka zinazoundwa na wananchi wenyewe kama mkutano mkuu wa kijiji na halmashauri za vijiji, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume ya Taifa ya Ardhi. Halikadhalika, katika kongamano hili tutaendelea kusisitiza umuhimu na ulazima wa kuwa na sura mahususi ya ardhi, rasilimali na mazingira katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuimarisha ulinzi wa ardhi na rasilimali nyinginezo. Pamoja na kuundwa kwa mahakama zinazoama kwa maana ya circuit court kwa lengo la kusikiliza na kutatua migogoro na kesi za ardhi kwa kutembea na kusikiliza kesi Za ardhi kwenye ngazi za vijiji na kata. Kwa mujibu wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya mwaka 2024/25, nchi nzima kuna mabaraza ya ardhi, nyumba na wilaya yapatayo 109 ambayo ni machache sana ukilinganisha na ukubwa wa nchi ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau wote wa masuala ya ardhi katika kongamano la kitaifa la masuala ya ardhi na maadhimisho ya miaka 30 ya taasisi ya HakiArdhi tarehe 28 na 29 Oktoba katika hoteli ya Stella Maris Bagamoyo kwa lengo la kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya ardhi ili kuhakikisha kuwa serikali kama watekelezaji wakuu wa sera na sheria za ardhi wanapata maoni na ushauri wa kina ili kuimarisha mfumo wa usimamizi na umiliki wa ardhi pamoja na utatuzi wa migogoro ya ardhi. HakiArdhi na TALA tunaendelea kusisitiza kuwa wazalishaji wadogo ndio uti wa mgongo katika uzalishaji wa mali hususani chakula. Na ndio maana tunasema kwao wazalishaji wadogo ardhi ni uhai na ardhi sio bidhaa, bali ni nyenzo ya uzalishaji mali na chakula kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Imeandaliwa na kusomwa kwenu na Cathbert Tomitho, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya HakiArdhi, kwa niaba ya mratibu pamoja na mratibu wa taasisi ya TALA ambao ni mtandao wa taasisi zinazounda mashirika mbalimbali ya kiraia. Asanteni.